Naitwa Eliamini Tenga, ni mhandisi mwandamizi TANROADS Dar es Salaam. Nahusika na matengenezo ya barabara pamoja na timu ya wenzangu hapa. Sasa tumekuja mahali hapa ili kuwaonyesha athari zinazotokana na uchotaji wa mchanga mtoni. Hapa tulipo ni daraja la Lugalo, barabara ya New Bagamoyo. Mkiona hili daraja la Lugalo utaona kuna hali ya protection kushuka. Imetokana na wachimbaji mchanga hasa wa upande wa kusini wa mto. Kila miaka wanachota, matokeo yake ile tunachoita riverbed inashuka. Utaona level fulani kwamba daraja nani riverbed imeshuka zaidi ya mita 1.5 over years, over years inaendelea kushuka. Matokeo yake inasababisha zile protection works zina slip, zinadondoka na kutishia misingi ya daraja. Kwa hiyo tumetamani mjue hilo kwamba tuna athari kubwa. Sasa hivi tumeshatafuta na mkandarasi wa kufanya kazi za protection upande wa chini wa mto, anaanza kujikusanya. Lakini kwa hali hii hata tukifanya hiyo kazi, kama hii hali ya kuchota mchanga haitathibitiwa, nadhani tutakuwa hatujafanya jambo la manufaa kwa taifa hili.
Kwanza ni kitu cha aibu mtu kutoka na kusema kwamba unaweza ukaruhusu jambo la hivi la uharibifu wa mazingira, lakini uharibifu wa miundombinu unaofikia kiwango hiki. Hili daraja moja hapa tu kwa hii madaraja hii njia mbili za huku na kule, pande zote mbili ni around bilioni 5 tunazungumzia kwenye construction. Ukiangusha hapa hili daraja moja, ujenzi wake ni zaidi ya miezi 6 mpaka mwaka ili uweze kulirudishia kwa haraka. Sio kwa maana ya kurudishia kawaida, kwa sababu kurudishia kawaida ni zaidi ya mwaka na, lakini kurudishia kwa haraka ni zaidi ya miezi 6. Maana yake utakuwa umekatisha uchumi wa wananchi wanaotoka upande wa Mbezi Beach kwenda mpaka Bagamoyo na mikoa ya kaskazini pamoja na jiji la Dar es Salaam. Athari yake kiuchumi ni kubwa sana. Lakini si tu hilo, ukiwa kiongozi uliopewa dhamana ya kusimamia shughuli kusimamia maslahi ya nchi na kusimamia maslahi ya wananchi wa eneo husika, hali hii ni hali ya hujuma kama zilivyo hujuma nyingine. Ukikaa ukachekea namna hii ukaliona ni jambo la kawaida, utakuwa mtu wa ajabu. Ndio maana tumesema ni marufuku mtu yoyote yule kufanya shughuli ya uchimbaji wa mchanga kwenye eneo ambalo halijathibitishwa kitaalamu kwamba linatakiwa kuchimbwa. Tumekaa kikao mwaka jana katikati, tukafikia maamuzi na taasisi zote zinazohusika na uchimbaji wa mchanga, tukazuia, na hakuna mashine yoyote wala mtu anayeshuka kwa mkono anayetakiwa kuchimba kwenye mito hii yote inayochimbwa hapa. Tuliruhusu kitaalamu kwamba kule Mpiji juu kabisa zaidi ya mita 500 kutoka kwenye daraja kwenda juu upande wa Mabwepande mpaka msitu wa Pande, watu wanaruhusiwa kuchukua mchanga waende wakafanyie shughuli zao wanazoona ni za muhimu, ikiwemo za ujenzi pia, kwa sababu na sisi kwenye ujenzi wa madaraja na barabara tunauhitaji mchanga. Lakini upande wa chini marufuku, kwa sababu unapochimba chini maana yake unatengeneza mazingira ya mmomonyoko kufikia nini? Daraja na hizo kingo za daraja kuendelea kuathirika na baadaye daraja kuathirika. Wote tunajua. Ukiangalia hapa sasa hivi, hebu angalia tu wewe mwenyewe, angalia hiyo kitu. Hii kitu ukiangalia wewe unaonaje? Picha inayokuja haraka ni picha gani? Kwamba suni ikija mvua hapa kubwa, tunaweza tukajikuta tunaathiri hili daraja. Tukiathiri sisi tutakuwa ni viongozi wa namna gani? Tunajiteteaje kwamba tunakaa hapa kulinda maslahi ya wananchi? Mtu yoyote atatushangaa. Kwa hiyo sisi tupo imara, na niseme yoyote yule anayefikiria kwamba kuna kutengeneza siasa kwenye swala la miundombinu yetu, kuna kutengeneza siasa kwenye masuala ya maslahi ya nchi, kwenye masuala ya msingi, huyo tutahangaika naye bila kuoneana aibu. Hili jambo ni jambo serious. Uharibifu huu sio uharibifu wa kuuchekea, na we mean business. Hatuko hapa kunegotiate masuala ya msingi hata kidogo. Ni marufuku, nalisisitiza, kuchimba mchanga kwenye haya maeneo. Ni marufuku mpaka pale itapothibitika kwamba kuna mchanga unaotakiwa kupunguzwa kwa sababu ya zidio. Na sisi ni viongozi, tuna busara, tuna hekima, tunajua mchanga ukizidi watu wote tu tutajikuta tunataka huu mchanga huo utolewe. Kutoa mifano kwamba mchanga umejaa, hebu niambieni hapa nyinyi wanahabari, angalieni wapi pana mchanga uliozidi? Wapi hapa pana mchanga? Hapa sasa hivi kinachofanyika ni nini? Si ni uchimbaji wa shimo. Wanachimba shimo wanaliacha. Kesho hii mvua ikija kubwa tu ikianza kuna nini, maji automatically yatakuwa yanakuja yanagonga kingo za daraja kwa chini, kwa sababu tayari kumeshafunguliwa.
Ili nani kesho hizi zote zitaporomoka. Tutakuwa kila mwaka tunatenga bajeti badala ya kwenda kuendeleza miundombinu sehemu nyingine ya barabara, tunajenga bajeti za kuja ku maintain haya maeneo ambayo yalishakamilika ujenzi wake. Hizi fedha ni fedha za walipa kodi, ni fedha za wananchi. Wananchi wanataka maendeleo maeneo mengine, sio kurudi huku kila siku kwa sababu ya maslahi ya watu ambao wameshindwa kufuata sheria na wameshindwa kusimamia maeneo yao watu kutoyaharibu. Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.